Mimi nishukuru kwamba tuko kwenye wiki ya tarehe 8 tunaadhimisha wanawake dunia nzima, na sisi kama Iringa kweli kuna ukatili umekithiri sasa hivi. Umeona kisa kama karibu 436 watoto wamebakwa, wamelawitiwa. Mimi hapo nina ambacho na kihamasa ambayo tumefanya hata leo hii kwenye kongamano kwamba sisi wanawake huku kulawitiwa pia kuna malezi yanachangia. Kwa sababu unajua hivi vitendo vinafanyika na watu wa ndani, vitendo vinafanyika na watu ambao wapo kabisa, wanaeleweka. Na sisi kina mama kama kina mama, unaona kwamba watoto wakilawitiwa hata sisi tunaathirika kisaikolojia sana tu kwa hali ya juu. Kwa hiyo hamasa niliyo nayo kwa kina mama wote kwamba malezi, tunasahau utamaduni na mila zetu, ndio tunakwenda huko tunakokwenda. Watoto sisi tunavyowalea, mtoto anavaa kishati tu kiko hapa, kiko juu, tumbo wazi, mtoto wa kike, kikaptura. Hapo hapo mtoto anakwenda kujipakatisha kwa mjomba, kwa babu, kwa baba mdogo, na ndio wengi wamewabaka kwa njia hiyo. Kwa hiyo cha muhimu kwanza tu kwenye mavazi, watoto wetu tuwavalishe mavazi yanayohitajika yenye staha. Alafu vile vile wanawake tuchukue na si wajibu wetu kukaa na watoto, kuongea na vijana wetu. Kwa sababu sasa hivi mwanamke akimpeleka mtoto boarding, hata akirudi likizo hata amuulizi chochote. Hata leo kwenye kongamano tumelisema jambo hili. Kwa hiyo mimi nafikiri huu ndio muda wa sisi wanawake kukaa kuanzia leo, kuanzia tarehe 1 nafikiri tumeshakaa kwenye mambo ya ujasiriamali kwamba wanawake na sisi tuweze kupangia pato kwenye familia zetu ili tuheshimike. Lakini pia ni pamoja na malezi kwa vijana wetu. Tukae kama wanawake, tuangalie changamoto, tunafanya nini ili wote tuende kwa pamoja. Lakini vile vile ni lazima sisi wanawake sasa hivi tunaenda kwenye uchumi wa viwanda. Tuangalie kama wanawake tunafanya nini hasa kwenye sisi ni wanawake wakulima wa mkoa wa Iringa. Tulime mazao ya biashara. Mazao ya biashara yatatusaidia hata katika kulea familia zetu. Kwamba una zao lako, tusifanye mazao yale ya kila siku kwamba mtu anajua ndalima mahindi, ndalima maharage, lakini sasa twende mbele zaidi, tulime mazao ya biashara, kwa sababu mazao ya biashara yatasaidia hata kusomesha watoto, yatasaidia na mambo mengine.